Ninapenda sana moyo wa shukrani, na makuhani mara nyingi mnakuja bila watakatifu, mje nao, mnakuja wenyewe tu, si kwa nini. Lango la tano, mje nao hapa wote tumshukuru nani? Mungu, kwa sababu hizi mlizoziona ngapi? Tatu. Yaani ametuondolea misingi yote mibaya, ametupa mwanzo usio na uharibifu. Lakini la pili, ametuondolea kusubiri unabii, ametupa nini? Uhalisia. Lakini la tatu, ametupeleka mahali ambapo sasa ni pa juu mno, zaidi ya hatima. Ametupa nini? Nyota ile ambayo unatakiwa wakuletee uvumba, mane mane, tunu. Sawa jamani? Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tumshukuru Mungu. Lakini zaidi sasa hivi tuna uwezo wa kutekeleza Isaya 58 mstari wa 7. Nataka wote tulioko jiji la Siloamu tutambue kwamba sasa tuna shirika la kufadhili wenye mahitaji mbalimbali. Bora kwamba Mungu unampa 10% kama neno linavyosema katika Walawi 27:30, na mhitaji naye unampa 5%, lakini umemkopesha nani?
Mungu.
Si ndio neno linasema katika Methali ngapi hiyo? 19:17 kwamba ukimpa mhitaji umemkopesha nani?
Mungu.
Mungu. Sasa unajua ni jambo kubwa kumkopesha Mungu, eh? Anaweza kukubali kudaiwa? Sana kulipa saa hiyo hiyo.
Imekuwa
Katika Ayubu anasema nani aliyetangulia?
kunipa nimlipe,
Halafu nikusomee.
imekuwa.
Ngoja nikusomee halafu tuendelee. Jamani, Mungu ametupendelea jamani. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Nani? Ayubu 41:11. Nani aliyetangulia kunipa na mimi nimlipe? Tumefika hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu. Tafadhali sana makuhani mje na watakatifu na wao wasikie. Najua mmewafundisha, no problem, lakini na wao muwaruhusu waje. Sasa sawa? Muwaruhusu waje. Muwaruhusu waje. Zaburi sawa? Muwaruhusu waje ili tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya hayo mambo matatu na hilo kubwa ambalo limeanza. Basi kwa pamoja wote tumshukuru Mungu, ametutendea haya, ametupa lango la ajabu leo. Ni furaha, ni nderemo, ni vifijo.
Imekuwa
Wote tunahama vituo tukijua tuko kwenye ukurasa mpya kabisa ambao hauna uharibifu, una uhalisia wa kile Mungu alichotamka. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Baba, tumepokea mwanzo sio na uharibifu, sio na magonjwa, mwanzo sio na takataka. Asante, tumepokea uhalisia wa yote uliyotamka. Nastahili kushangilia, maana umetenda hayo kwa ajabu. Lakini pia mahali nilipoanzia leo kwamba Baba kaja ili usiendelee kuhangaika. Uwe kama mtoto mdogo akiwa na baba yake, mumseme msimseme, hana wasiwasi. Nakusihi sana umpishe, alafu ule mkono wake ukuinue. Baada ya kusema hayo, niruhusu maharusi na wazazi wao waende kule juu kwanza wakati wanajiandaa. Haya, nawaruhusu.
Tunasimamisha kwa damu yako. Lango la leo tunalisimamisha kwa damu yako kila mahali, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwenye mbingu zote, anga zote ya saba za nchi, na ijulikane ya kwamba nyota ya kila mmoja imesimama na hakuna tena ambaye anaweza akaishi kwa nyota ya mwingine. Hakuna tena anayeweza kuiba nyota ya mwingine. Huo ndio ukurasa mpya wa kila mmoja ambao lango la leo ameanza nao. Tunamshukuru kwa ajili ya agano hili linalosimama kwa damu yako kila mahali. Imekwisha. Naomba mwende na zawadi, nendeni na zawadi mjini, sawa eh? Msiogope, hamjachelewa. Kwa ajili ya madarasa ya A1 yanayoendelea, nimeona baadhi ya ripoti, nadhani wawili watatu ndio hawajafanikiwa kuandika, na wao wajitahidi waandike, sawa. Ila ripoti ya uponyaji nimeziona na wokovu wa Baba nimeziona. Mungu awabariki, mnaendelea vizuri. Haya, wale wa uponyaji nendeni nione, na wale wa wokovu wa Baba ufahamu mzuri kabisa nimeuona, hauhitaji. Nendeni nione, niwaone. Sara ya toba huko huko, mzee wa toba wanakuletea ripoti. Nendeni haraka haraka. Habibu, ngoja kwanza, shika neno. Hebu njoo bwana. Jamani, mnamyumbisha sana huyu mwanangu huyu. Yaani kila mmoja anapenda aende huku, mwingine aende huku. Naomba mumwache ajifunze kwanza. Hamjaitika. Mwache afanyeje? Ajifunze kwanza. Najua mnampenda na mimi nampenda, lakini mwacheni kwanza afanyeje? Ajifunze. Fedha atapata, ila mwache kwanza afanyeje? Ajifunze, si ndio? Hamjaitika. Yaani ni hivyo. Unajua ndugu yako akifanya kitu cha ovyo na wewe unakuwa unaonekana hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama hukufanya hivyo, basi wewe kubali tu. Mungu akubariki. Haya, nendeni haraka haraka. Akina Joshua uponyaji uko wapi? Haya. Joshua na Joshua kwa maana ya Hefsiba. Kuna mahali nataka muende leo. Mnapafahamu kwa Balozi Mshindi? Eh? Balozi. Mnapafahamu nyumbani kwake? Haya, sasa nani atawapeleka? Anataka muende baada tu ya darasa mwende. Wewe utawapeleka eh? Njoo nikuone. Uko darasani pia? Basi kwa hiyo baada ya darasa wapeleke. Nendeni muombe, nasikia ni mzima sana. Sawa? Baada ya darasa lakini. Haya, tusimame sasa. Nimepokea vitu vizuri, nyuma sirudi. Eh? Nyuma sirudi. Alafu sijaona katibu. Unapotoa ile fedha kwa ajili ya wenye mahitaji, sawa? Weka jina lako vizuri, akupe namba. Eh? Kwa Jambo la kudumu. Tukishaweka vizuri, hata jamii iliyotuzunguka tutawaambia, na wao inawahusu, lazima wafanye. Wiki hii tutaijulisha serikali kwa maandishi, sawa, ili na wao wajue kwamba kuna kitu kizuri kimeanzia kanisani, sawa eh? Kwa sababu tunatamani siku ya kukizindua, kukiweka wakfu, na wao waje. Kwa hiyo unapotoa kwenye bahasha, weka jina lako, alafu akupe nini? Namba. Ukishapewa namba, ukitoa weke na nini? Na namba. Alafu onyesha kabisa kufadhili wenye uhitaji. Weka kabisa kwenye bahasha, kufadhili wenye uhitaji, alafu nini? Jina lako na nini tena?